Katika idara ile ya ushirikishwaji wa jamii katika uhifadhi tuna vipaumbele au mikakati minne. Ya kwanza ni ushirikishwaji wa jamii katika usimamizi wa maliasili, mfano hifadhi za jamii za wanyamapori, lakini na misitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ekolojia ya Serengeti, kwa upande wa wilaya ya Ngorongoro kule, kuna misitu mizuri sana ambayo ni chanzo cha maji ambayo yanatiririka ndani ya maeneo yetu yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kule na jamii kwenye misitu ya jamii kuhakikisha kwamba misitu ile inaendelea kuwepo, lakini pia maji yaendelee kuwepo ili yaweze kutiririka kwenda hifadhi ya taifa ya Serengeti, lakini na hifadhi ya Ngorongoro Conservation Area na ziwa Natron kule. Kwa hiyo tunafanya kazi na jamii tukiwajengea uwezo ili mwisho wa siku basi wasimamie zile rasilimali ili basi tuendelee kuwepo na uhifadhi ambao ni endelevu. Maeneo mengine ambayo tunafanya kazi ni uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi, na hii nadhani ni tunashirikisha jamii pia kwenye swala la kupanga, na kama nilivyokwisha kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ile hiyo bana hapo inasema Serengeti Ecosystem Development and Conservation Project. Kama tulivyokwisha kuambia ni kwamba huu ni mradi ambao ni bilateral, ni kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Ujerumani, ambapo mtekelezaji mkuu wa mradi ule pale ni shirika la taifa la TANAPA, na sisi kama shirika pia la Frankfurt tunasaidiana kwenye kutekeleza ule mradi. Na kama nilivyokwisha kusema, mradi ule ulikuwa una phase mbili. Phase ya kwanza ni ililenga zaidi maeneo ya wilaya ya Ngorongoro na wilaya ya Serengeti. Lakini tukapata phase ya pili ambayo tukasema changamoto ni zile zile katika ekolojia ya Serengeti, na hivyo basi tunafanya miradi hii katika wilaya zingine tatu, ambapo tuna wilaya ya Tarime, tuna wilaya ya Bunda, lakini vile vile na wilaya ya Bariadi. Nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzangu wale ambao wanatekeleza miradi ile ya uandaaji wa matumizi bora ya ardhi waliweza kufika ofisini kwako na pia yupo hapa, na nitoe tu update kwamba mpaka sasa hivi wanasema kwamba walishafanya mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vyote 18 na walipata msaada mzuri kutoka ofisini kwako, lakini vile vile na jamii yenyewe ilipokea vizuri na inaendelea vizuri. Na tukaona ni muhimu pia kwa kupitia zile taarifa, hususan tunaangalia mara nyingi taarifa zile ambazo tunapokea kutoka ofisi ya mkurugenzi kupitia ofisi za wanyamapori, na ukiangalia zile takwimu inaonyesha kwa ekolojia ya Serengeti, wilaya ya Serengeti inaongoza, lakini vile vile inafuata wilaya ya Bariadi. Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia tuje wilaya ya Bariadi tuanzishe mradi kama ule ambao tumeanzisha kule wilaya ya Serengeti, ili lengo ikiwa ni kusaidia kupunguza hizi changamoto. Lakini kwa Bariadi zaidi inaonekana ni tembo ndo wanasumbua zaidi. Na mradi kama tulivyouandika ni kupunguza migogoro baina ya wanyamapori, tembo na binadamu katika vijiji 13 wilaya ya Bariadi. Na mara nyingi shughuli hizi tunafanya na vile vijiji ambavyo moja kwa moja vinapakana na hifadhi hizi ambazo hifadhi zetu. So wao ndo wanaingia gharama kubwa kulinganisha na vijiji ambavyo viko mbali. Tembo akitoka pale ni rahisi kufika kwenye vile vijiji ambavyo vinapakana moja kwa moja. Na mfadhili ni Elephant Crisis Fund. Hawa ni donors kutoka Marekani. Lakini pia kiasi cha fedha ni ambazo tuliweza kupata ni dola za Kimarekani 180,000 sawa na hela za Tanzania milioni 486 239 na senti 40. Lakini nilipenda kusisitiza pia kwenye kiasi cha fedha kwamba tulipokuwa tunaandika mradi huu tuliomba pia kuendelea kusapoti ule mradi ambao uko Serengeti. Kwa hiyo kwenye fedha hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna dola 20,000 kwa ajili ya kuendeleza baadhi ya shughuli kule Serengeti. Kwa hiyo kama shilingi milioni 54 kuna shughuli za kujaribu kuendeleza kule. Kwa hiyo tulipata hizo kiasi, maana ni kwamba tusaidie huku tunaanzisha Bariadi, lakini tuhakikishe kwamba shughuli zingine zile za kidogo kidogo za Igaba Hilo, Mwantimba, Matongo, Salalia, Mauchumu, Chungu, Damidami, Palawa, Mgusi, Mwasilimbi na Mwasinasi. Ya, nadhani kwa wale ambao wanafahamu mazingira haya, kuna kijiji kimoja kinaitwa Chungu, nadhani yenyewe haijapakana moja kwa moja, lakini inaonekana kuna kipande cha ardhi ambacho kama alivyokushauri DGO kwamba ni muhimu na yenyewe kiwe miongoni, kwa sababu na wenyewe wana changamoto, changamoto ni kubwa, na pia jaribu kuangalia kwenye ramani hicho kijiji cha Mauchumu kidogo ni pana. Kwa hiyo inaonekana na changamoto nyingi. Kwa hiyo na chenyewe tukakiweka kwenye kijiji cha mradi.